Wetu wa Mtu Poa Online TV. Karibu sana mfuatiliaji wetu wa Mtu Poa TV katika masuala mbalimbali ambayo huwa tunakuwa tunayasogeza hapa. Ukiwa una subscribe, ukiwa una like, lakini ukiwa una comment, utakuwa wewe ni wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo huwa tunazitupia humo. Mimi ni Safina Jumanne, lakini hapa pembeni yangu niko na mchambuzi wa masuala ya soka Michael McCall ambaye tutazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Na hii leo moja kwa moja tutakwenda kuangazia kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans. Michael, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tunaenda kutazama kikosi cha Yanga Sports Club. Wachezaji ambao waliopo kwa sasa hivi wana hadhi ya kuchezea klabu hiyo. Tunamwona Ntibazonkiza, tunamwona Tuisila Kisinda, tunamwona Michael Sarpong. Ikoje hii?
Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo katika klabu ya Dar es Salaam Africa, asilimia kubwa wana hadhi ya kuchezea timu hii, ila baadhi yao wana hadhi. Unazungumzia mtu kama Saido Ntibazonkiza, ana CV kubwa katika ulimwengu wa soka, amecheza soka katika ligi kuu ya Ufaransa, amecheza soka katika ligi kuu ya Uholanzi. Kwa CV yake inaonyesha kabisa ana hadhi ya kuchezea timu kama Dar es Salaam Africa. Ila unapoenda kwa baadhi ya wachezaji wengine unakutana na kigugumizi kidogo. Unapozungumzia mtu kama Ditram Nchimbi na hadhi ya Dar es Salaam Africa, kidogo lazima upate kigugumizi. Ukienda kwa upande wa Tuisila Kisinda, timu waliotoka na timu walioweza kuja, bado tunaweza kusema na hadhi ya kucheza klabu ya Yanga. Katoka AS Vita, amecheza michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, amefanya vizuri. Lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo katika listi ya wachezaji bora vijana katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba hana hadhi, hadhi anayo. Lakini ukienda kwa wachezaji wengine, mtu kama Michael Sarpong, kwa upande wangu naweza nikasema ni big no, ni siwezi kumgea kwamba ana nafasi kubwa ya kuwepo katika kikosi cha Yanga katika msimu ujao. Angalia katika nafasi ambazo ameweza kuzipata, amezitumia vipi, ameshindwa kuwagea kile kitu ambacho mashabiki wengi wa Dar es Salaam Africa wanakipata. Anacheza katika safu ya ushambuliaji. Kabla yake kulikuwa kuna mtu kama David Molinga, ameweza kufunga magoli 15 kwa msimu. Je, yeye hadi hivi sasa amefikisha magoli mangapi? Ana magoli 5. Kwa hiyo moja kwa moja lazima upate kigugumizi cha kusema kwamba hana hadhi ya kuchezea katika klabu ya Dar es Salaam Africa. Kabla ya Molinga kulikuwa kuna mtu kama Heritier Makambo, aliweza kufanya nini? Alifunga magoli 12 plus katika msimu. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba kama alopita alifanya magoli 15, basi tunahitaji wewe uende zaidi ya magoli 15 ili mradi uweze kusema kwamba umekuja kufiti vizuri katika nafasi. Ukienda kwa mtu kama Mukoko, mchezaji alopita na yeye unaweza kusema kucheza klabu ya Dar es Salaam Africa. Shishimbe alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni vipenzi katika klabu ya Dar es Salaam Africa na mashabiki kwa ujumla. Alivyoweza kuondoka, mashabiki wengi waliweza kusita wakasema kwamba pengo sasa katika eneo la kiungo litakuwa kubwa sana. Lakini ujio wake na kile ambacho amekifanya uwanjani, mashabiki wengi sasa wa Dar es Salaam Africa wameweza kumsahau Shishimbe. Moja kwa moja wakasema ana uwezo mkubwa na ana hadhi ya kucheza katika klabu ya Dar es Salaam Africa. Ukienda kwa mchezaji mtu kama Juma na aliyopo wakasema hapana, hadhi yake. Kulikuwa kuna mtu kama Haji Mngwale, alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi sana, wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika kikosi hicho. Kwa hiyo kuondoka kwake na kuja kwa mtu kama Adeyum, bado ameshindwa kufiti katika ile nafasi. Ni mzuri kwenye kuzuia, ila si mzuri katika kuanzisha mashambulizi. Na soka la kisasa linahitaji mchezaji ambaye anaweza kuzuia na ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Angalia upande wa ubavu wa kulia, kuna mtu kama Kibwana Shomari, ni mzuri kwenye kuzuia, ni mzuri kwenye kushambulia, anasaidia timu kwa muda wote ambao anahitajika. Kama inahitaji kwenye kuzuia, anazuia, anahitaji kwenye kushambulia, anashambulia pia vizuri. Kwa moja kwa moja unaweza kusema aina ya wachezaji ambao wapo asilimia hawana hadhi katika klabu ya Dar es Salaam Africa.
Tutazame mapokezi ya kikosi hiki cha Yanga na wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi. Tukiona mapokezi ya Saido yalikuwa ni ya moto moto sana, Carlinhos, lakini tumeona ya Michael Sarpong. Kitu ambacho yale mapokezi vinaendana au kuna changamoto kidogo?
Katika baadhi ya wachezaji ambao wamepokewa kwa shangwe kubwa hawajafanya lolote hadi hivi sasa ni Michael Sarpong. Lakini ukienda kwa upande wa Carlinhos, kwa ukiangalia katika mechi ambazo amecheza, mechi 5 za mwisho ambazo ameweza kucheza, amepiga pasi 900. Hii inakupa taswira gani kwamba ni mchezaji ambaye ana potential kubwa sana akiwa katika uwanja. Kwanza si mchezaji anayependa kukaa na mpira, unapompa pasi moja kwa moja anaiachia kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mapokezi yake na kile alichokifanya yamesadifu yaliyomo kwamba alistahili kupokewa kama vile, ingawa hajatumika katika michezo mingi. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, aina kezi alifanya ya sadifu pia aliyomo, amekuwa ni mchezaji ambaye tegemezi sana anapokuwa uwanjani kwamba wote anaweza kaamua matokeo. Ukienda kwa mtu Katusia na Mukoko, mapokezi yao na aina vitu ambavyo wamefanya uwanjani amesadifu yaliyomo. Lakini ukienda kwa wachezaji wengine bado hawajaonyesha kile ambacho mashabiki na wadau wengi wa soka walitegemea kutoka.
Tumtazame Yacouba Songne ambaye yeye mapokezi yake hayakuwa ya shamra shamra hivyo, lakini anaendelea kufanya vizuri.
Kwa upande wangu naweza kusema mmoja kati ya watu ambao kupokelewa vizuri afu amekuja kufanya vizuri ni Yacouba Songne. Mapokezi yake yalikuwa ya kawaida, lakini alichokuja kukifanya ni zaidi ya kawaida. Amefanya kitu ambacho ni bora zaidi. Ukiangalia katika mchezo wake ya Mwanza alikuwa anaonyesha kiwango dhaifu kidogo ambacho mashabiki wengi wa Yanga walianza kusita, lakini kitu ambacho walikuwa hawajui ni kwamba mchezaji yule alikuwa na miezi 6 pasipokuwa na timu yoyote. Kwa hiyo maisha kwa hiyo unajua lazima mchezaji unapokuwa nje muda mrefu unakosa match fitness. Kwa hiyo alipopata match fitness ameweza kuonyesha kile ambacho kinastahili kutoka mashabiki wa Yanga.
Nini kiongezwe, nini kipunguzwe ili kuhakikisha klabu ya Yanga Sports Club inasonga mbele?
Kwanza mashabiki wapunguze pressure, wagae nafasi uongozi wao kuweza kuitengeneza timu. Timu iweze kutengenezwa kwa siku moja, siku zote inahitaji muda kuweza kuitengeneza timu. Kwa moja kwa moja katika dirisha kubwa ambalo la usajili linafuata, kocha aweze kupewa nafasi kubwa kuweza kusajili wachezaji anaohitaji na kuweza kupunguza wale ambao anaona sio sahihi katika eneo lake. Ukiangalia katika eneo la ushambuliaji bado Yanga inahitaji wachezaji wengi sana katika eneo hilo, wana uhaba sana wa ufungaji magoli. Ukienda katika safu ya kiungo bado wanahitaji wale viungo wa nyumbulifu, yani viungo fulani ambao wanaweza kutengeneza nafasi ambazo ni adimu sana kwa uwanjani. Wamekuwa wakitengeneza nafasi chache ingawa nafasi ya ushambuliaji ikiwaangusha, lakini bado wanahitaji sana viungo ambao watakuwa wabunifu sana katika eneo lile la katikati. Katika safu ya ulinzi bado kuna shida sana katika eneo la kulia na kushoto, kwamba anapokosekana Kibwana mbadala wake ni nani, unakuta si sahihi. Anapokosekana mtu kama Yasini Mustafa mbadala wake hatimizi yale ambayo anafanya yeye. Kwa moja kwa moja lazima waongeze watu, kwamba akikosekana huyu basi anakuja huyu bora. Angalia katika safu ya eneo la katikati, anapokosekana Mwamnyeto kuna mtu kama Ninja, anapokosekana mtu kama Lamine Moro kuna mtu kama Dickson Job, bado kuna Makapu. Kwa hiyo wamebalance katika eneo la ulinzi na eneo la goalkeeping, lakini katika eneo la namba 2 na namba 3 bado hawajabalance, na eneo la katikati bado, pamoja na safu ya ushambuliaji.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Inaitwaje kwanza, nimesahau.